Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye ulikuwa unaongozwa afu unataka kujiongoza mwenyewe wakati bado hujajua kujiongoza. Na hapo hapo unaleta na watu wengine wa kuongoza. Ukiona interview zake, ukiona show zake, ni mtu ambaye anatumia nguvu nyingi sana wakati zamani alikuwa haiko hivyo.
Wanakuambia mziki ni mashindano, na ili itoke kwenye mziki basi lazima upitie hustling za kutosha, na utakuwa umepitia vitu vingi sana vigumu. Na si kwamba lazima upitie vitu vingi sana. Mwingine anatoka kwa njia rahisi sana, labda anabebwa na msanii mwenzake na akatoka na akaonekana kwa jamii kabisa kwamba ametoka kimziki. Basi leo nataka nikusanue tu kuhusiana na kijembe cha Queen Darling kumtupia Harmonize. Na kama unakumbuka Harmonize alikuwepo WCB na alikuwa anafanya vizuri sana kama anavyofanya sasa hizi. Lakini baada ya kutoka WCB kaenda kuanzisha lebo yake Konde Gang na anafanya vizuri sana na lebo inakimbiza ile kinoma noma. E bwana, kama unavyojua Harmonize na Baba Levo hapo katikati walikuwa wanajibizana sana na bado wanaendelea kujibizana maneno ya kejeli. Yaani wamekuwa watu ambao kwamba hawana maelewano mazuri na kama kipindi kile. Na ilinishangaza kwamba pale tu nilivyosikia voice ya Queen Darling akimtupia kijembe Harmonize, yaani inaonekana kama wanavana fulani hivi, na ukiangalia Queen Darling anatupia kijembe, Baba Levo naye anamtupia kijembe. Yani imekuwa ile mavita mavitu. Sema nini? Karibu uendelee kuenjoy nasi GTV Media, na usisahau kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Ibwana, jina langu naitwa Sam Kibo, mzee wa swaga. Wengi wanapenda kuniita Sam Kibo, mzee wa bata. Na hii ni People